Najua unajiuliza mbona tumejipanga kama shule. Juma atawaambia why we come here, na kuna birthday tuliwaambia jana, lakini si birthday tu. Huyu mama ni ana moyo sana na amefanya kitu kikubwa. Juma, kielezeni nini ili wapate kutambua tajiri Queen Mother of Kenya. Mimi sasa hivi namuona Queen wa Kenya nzima, sijui nyinyi.
Sisi tunamwita Queen Mother. Ni mtu ambaye anajitoa kwenye jamii licha ya kufanya biashara, biashara zake anazozifanya, lakini pia huwa anajitoa kwenye jamii. Siku ya Jumamosi tarehe 25 na jambo kubwa tunakuja kulifanya tena hapa hapa Kenya. So kabla tujafanya makubwa, basi tumeamua kurudisha kwa jamii, na hususan watoto ambao wana uhitaji hapa Kenya. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Tuanze na Mungu alafu tumalizie na biashara.
Nimemwona madam kasogea hivi, ndio nikuulize swali hapo hapo. Wewe kama wewe, what exactly kimekuvuta? Kwa sababu matajiri wengi wanasahau watu wenye hali ya chini, wanasahau kujitoa, wanahisi kwenye kupata wenye hawana hawastahili. Yaani tuelezee, naomba nisiujibie kwanza.
Kilichonivuta cha kwanza ni napenda kumshukuru Mungu.
Amen.
Lakini la pili, unapopata kitu kidogo ni lazima ugawane na wenzio. Kwa hiyo nimezunguka, kuna wengine wana uwezo wa kupata 200 300, lakini watoto yatima wengine hawana wazazi waweze kupata 200 300. Kwa hiyo nimejitolea kuja kwao kujumuika na wao, na kwa sababu nawapenda sana, hivyo tu ndo kilichonivuta zaidi na zaidi na zaidi.
Unawaambia nini watu ambao bado hawajajaribu uthubutu unachokifanya? Kama unaweza pia kuwaombea watoto huko. Yaani tu una rai gani kwa watu ambao wanahisi kufanikiwa wao sio mchango kwa watoto wengine, kwa sababu sisi wote ni wazazi?
Mimi naambia unapopata uwezo kidogo unatakiwa ujumuike na watoto kama hawa, kwa sababu ni kama swawabu kwa Mwenyezi Mungu. Vile unavyojitolea na Mungu ndo anazidi kukuongezea zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo na mimi najitolea na ninapenda, sio hivi tu, huko mbeleni japo nitafute hata site ya kuweza kuwajengea ama kutoa mchango aina yoyote ile. Ya cha juu hichi ni kidogo, lakini kikubwa kinakuja.
Kwa majina ni nimeitwa Florence Makelete. I'm a born again, I'm a preacher. So nataka kusema guys, ndawaombea Mungu awasaidie sana, muishi miaka mingi zaidi ya yote. Chochote Queen Mother ametoa kimetupendeza na kitatusaidia wale watoto ambao walikuwa hawajaenda shule, sababu watoto hawajaenda shule wako zaidi ya 8. Kuna ile playgroup ambao haija report na kuna wale ambao wamemaliza grade 9 wanaenda 10. Nataka kuambia hata ilikuwa inafungwa kesho 21, lakini naamini ya kwamba yale mmetendea yatagusa pia mioyo ya wengine wapate kusimama nasi kama vile mmesimama nasi. Mungu awabariki sana. Watoto wengine wamepatwa na imani ya kujua wanaenda shule kwa sababu Bwana anaweza. Zaidi ya